Majina naitwa Ismail Hamadi Kombo, kimataifa Msolopa. Kusema kweli, kama ulivyotangulia kusema, Micheweni ilikuwa iko hali duni sana. Mimi kama mimi niseme kwamba serikali zilizopita ziliitenga Micheweni, ziliitenga sana, na Micheweni ikawa na umaskini wa kutupwa. Lakini baada ya utawala wa Rais Hussein, Micheweni imefunguka. Rais Hussein kaja maeneo huru, kajenga barabara kiwango kizuri, kaleta umeme, kaleta maji, miundombinu yote ya uwekezaji maeneo haya yako sawa. Kwa hivyo wananchi wa Micheweni wanatarajia kwamba wimbi la umaskini wakati wowote linaweza likaondoka.
Linaondokaje wimbi la umaskini?
Linaondoka kwa sababu uwekezaji tayari kuna dalili za kuanza wakati wowote. Ila sisi kama wananchi wa Micheweni tunamuomba Rais Hussein aangalie kwa makini. Tunahisi kwamba wasaidizi wake wa chini wakwamisha maendeleo ya Micheweni, kwa sababu kuna mwekezaji kule tayari keshapatikana, mambo ya serikali yote ameshayafanya, kibali cha ujenzi ameshakipata, lakini bado serikali chini huku haitendi haki, kwa sababu tayari ameshapewa kibali cha ujenzi, ila wanamkwamisha. Sijui kwa nini anakwama. Akija kwetu tukilalamika tunataka ujenzi, asema bado serikali haijawa tayari, bado yani kwamisha kwamisha. Kwa hivyo tunamuomba kwa niaba ya wananchi wa Micheweni, tunamuomba Rais Hussein, hili la mwekezaji ambaye tayari kashapatikana na taratibu zote za serikali ameshazifanya, bado za baadhi ya nini nini kukwamishwa kwa si tuseme akwamishwa kwa makusudi. Kwa nini anakwamishwa hatujui. Tunaomba ili Rais Hussein aliangalie kwa makini sana mkwamo huu wa huyu mwekezaji ambaye tayari ameshapatikana kule maeneo ya rafiki huyu. Tunataka tujue kwa nini, kwa sababu akija kwetu asema mimi kibali cha ujenzi nishapata, lakini bado kuna baadhi ya sehemu wananikwamisha, kwa hiyo siwezi kuanza mpaka kote kukwamuke.